Matarajio ya mwaka mpya, kwa mwaka mpya kwa Watanzania wote, matarajio yetu ni nini mwaka mpya?
Je, unatarajia mabadiliko gani katika sekta tofauti nchini? Maoni yenu tu kama Tanzania.
Yaani kikubwa kinachotakiwa kwamba maoni yangu kwamba katika swala la ukubwa wa usafiri hususan kwamba kama barabara zetu unajua unatembea hiyo, yaani mtu kama unatoka saa 12 asubuhi matarajio yako ufike saa 2 kazini kwako, lakini unakuja kufika saa 3 saa 4 kutokana na hali halisi ya barabara jinsi ilivyo, hususan foleni. Kwa kikubwa hicho kwanza boresha kuhusu swala la hali za barabara pamoja usafiri.
Na sisi watu wa mabasi tunasafiri kwenda mikoani. Masuala ya mizani kufuatilia, binadamu wanapakiwa katika basi, wanaingizwa mizani kupimwa. Binadamu sisi ndo tunaopanga katika bunge, yani tunatoa ushauri kwamba gari zipimwe na nini, barabara zetu zinaharibika, lakini ng'ombe hawapimwi mizani, binadamu wanapimwa. Sasa inaita kero katika sekta ya usafirishaji, abiria anachelewa kwa kupima mizani, foleni. Sasa lile swala la usafirishaji limekuwa na utata kidogo.
Hey, imenifurahisha. Ng'ombe anaenda kuuzwa apimi mzani, lakini binadamu anaenda kwenye safari zake anapimwa mzani.
Kwa hiyo mwaka huu yote hiyo sekta nataka irekebishwe.
Imenigusa.
Hiyo sekta irekebishwe pamoja na hawa watu wetu wa Sumatra waturekebishie timetable zao zile ambazo yani siku hizi kutoka hapa mpaka Morogoro masaa 2. Ukitoka zako nani Ubungo stendi kwenda Kariakoo masaa 3.
Kama hivi sasa hivi mimi nimetoka nyumbani tokea saa 10 naelekea pale Ubungo.
Nyumbani ni wapi?
Hapo Manzese hapa hapa nateremka hapa hapa Manzese.
Nyumbani ni wapi? Umetoka wapi?
Nimetokea Tandale tokea saa 10 naelekea Ubungo kwenye biashara zangu naenda kuchukua mzigo. Lakini nimefika pale, yani pale Shekilango ndo foleni ilikoanzia. Mpaka kuja kufika pale Ubungo kwenye mataa nimetumia kama lisaa lizima. Unaona? Sasa hiyo nayo nikaona kwa kweli kila siku ndo tunavyofanya hivyo hivyo. Yani tushaona kama vile ni mazoea, tushazoea.
Lakini sasa hiyo nimeipata usafiri.
Hatuna jinsi.
Kuna vitu vingine vingi ambao Watanzania wengine wanaangalia wanaguswa navyo. Hauna sekta nyingine ambayo wewe imekugusa ambayo unataka ibadilike kimaisha wewe?
Mie kimaisha yani kwa kweli mimi usafiri mimi kwangu mimi wakibadilisha hiyo kwa kweli naona mambo yataenda safi.
Ni usafiri tu, akibadilisha hiyo mambo safi.
Ndio maendeleo yatapatikana.
Usafiri kwa sababu ya matuta au barabara nyembamba au
Barabara foleni, barabarani foleni.
Hii bwana, mada yangu nakwenda kwenye umeme.
Umeme.
Kwa sababu sisi wa Tanzania tunahangaika sana mambo ya umeme, tofauti na wenzetu Kenya, Uganda. Na kuna watu kwenye vyombo vya habari wanasema kuna watu ambao wametufikisha kwenye hasara hii, sijui dola sijui nini. Mimi nachotaka serikali ijaribishe kuangalia wale watu ambao wametufikisha kwenye hasara hii kwanza. Ukizingatia kama asubuhi na angalia kama nchi jirani kama wenzetu Kenya wanavyokamatwa sasa hivi viongozi wala rushwa sijui mafisadi. Sasa sisi serikali kabla ya kutafuta angalia kwanza watu ambao wametufikisha kwenye hasara hii na mpaka sasa tunapata tabu hii. Ndio kero yangu kwanza, au mafisadi.
Sekta ya umeme irekebishwe.
Irekebishwe na hao mafisadi ambao wametufikisha kwenye hasara hii na tunapata tabu namna hiyo, nao wakamatwe, washtakiwe.
Je, umeme yani kuna shirika moja la umeme, na kama hilo shirika moja la TANESCO la umeme linalemewa sana wajitupo wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali iweze kuongeza mashirika mengine ya umeme.
Watu wameendelea kutoa hisia zao, sekta zipi zibadilike mwaka mpya 2011, tushushe watu, tukirudi mada iendelee.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana mokaise. Tulia juu ya kitogeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona.
Watu wameshuka, watu wamepanda, tumerudi ndani ya daladala. Tunayozungumzia ni masuala ambayo Watanzania wanataka serikali ilenge nguvu zake katika mwaka 2011. Kaka, kitu gani unataka kuishauri serikali? Sekta gani?
Mimi ninavyoiona mimi, sababu serikali imekuwa inatoa ahadi nyingi sana kuhusu ajira za vijana. Sasa okay, sawa, serikali imeshasema hivyo na wameshatangaza kwamba kuna ajira nyingi, lakini mpaka sasa hivi vijana ndio wanaohangaika mjini hapa. Wengine umeona wapo mtengo kwenye gari sasa hivi hapa hawana kazi, wameenda kununua tu samaki wapi huko, warudi sasa hizi. Hakuna kinachoendelea. Juzi nilikuwa sehemu nimeenda kwenye kampuni moja. Unajua serikali lazima iangalie, inapopanga kitu lazima iangalie itakishughulikiaje. Okay, hao ndugu zetu ambao nikiwataja kwa nini wanasema kwamba ubaguzi, lakini sio ubaguzi. Ndugu zetu wa Kieshi hawa. Watu wanakwenda kufanya kazi pale kweli, lakini wanaangalia wanalipwa nini pale. Mtu analipwa shilingi 60,000, 80,000 mwezi mzima. Hem, niambie, anatakiwa pande kwenye gari huyo mtu kwenda kazini na kurudi. Sawa, ana familia pale nyumbani, atawaachia nini? Vitu vidogo vidogo anashindwa ku afford. Unaona? Lakini serikali haiangalii hilo. Limekaa kimya tu na wanajua, sio kwamba hawajui. Wengine sasa umefikia ndo wanaitwa sijui vibarua hao. Anapewa shilingi 3,000.
Vijana hawa.
Yes, vijana wa Tanzania hii.
kwa mwezi?
Kwa siku shilingi 3,000 unapewa.
Kwa hiyo unataka serikali ifanye nini? Sasa ongea nao.
Serikali waangalie watu watungiwe sheria za kuweza kuna nini, hata wageni wakuja kuwekeza watungiwe sheria za kufanya nini ili wananchi wafaidike na zile kazi wanazozifanya.
Yaani kwamba ingekuwa inafahamika kwamba vibarua Tanzania mwisho wako kupewa hela labda shilingi 10,000 au 5,000 per day. Kidogo mtu anaweza akabana bajeti zake, mwisho wa mwezi akajikuta na kitu.
Kibarua unampa shilingi 10,000, kesho haji kazini. Hili tatizo ni kubwa kwa Watanzania, hawaelewi kile wanachokifanya. Leo hii mimi mfanyakazi mwenzangu, mimi hapa na simu hii hapa 35,000.
Aha.
Hii hapa 35,000.
Naiona.
Mtu wangu wa chini analipwa 60,000, ana simu tatu za mchina, 70,000 70,000, anapata wapi? Mimi naenda kula chai na mkate na maharage shilingi 500. Yeye anaagiza na supu, anaagiza na nini. Tajiri lazima nini?
Kifahari.
Waziri wanaopanga pesa wana akili, wanajua huyu mtu huyu ukimpa pesa hii inakuwaje. Huyu mwenyewe anayelalamika hivyo ana kitu iPod inauzwa hii 60,000, amepata wapi? Analipwa shilingi 3,000.
Kijana wa Tanzania ambaye anasema hana ajira.
Bado ana simu, alafu huyu ana mwanamke, ana vimada.
Anakuonyesha.
Simu yangu ni bei rahisi jamani.
Unaona?
Mimi bado ni mwanafunzi.
Lakini vitu kama hivi tajiri ukimwendea hawezi kukubali wewe. Lazima atakupa chini akuangalie utafika.
Lakini kaka, unaongelea kijana mmoja, tunazungumzia vijana wa Tanzania
Wako wengi.
Nazungumzia wote, yani wote, twende katika kampuni yoyote sasa hivi, kamwangalie mbeba zege ile pale.
wa vijijini.
Ana wanawake wangapi? Watatu, wanne. Anapata wapi pesa?
Unasikia hayo?
Mimi nimesikia.
Ndio maana wale kule
Mnapenda luxury.
Nimesikia.
wanajua iko kitu.
Katika 100 kuna watu watano au 10 wa aina hiyo. Mimi sikatai, nakubali.
Katika mwaka huu pia maoni ya mtaani ni muhimu. Hebu twende tuwasikie, tukirudi mada inaendelea.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Sema kweli, mimi nilikuwa nataraji kwamba hali za wananchi kiuchumi zingekuwa nzuri.
Kwanza kabisa nataraji kwamba serikali kulingana na changamoto ilizozipata katika kipindi cha uchaguzi, ushaelewa, itakuwa imeamka kutoka katika usingizi ambayo ilikuwa imelala kwa kushughulikia masuala ambayo yanasumbua wananchi.
Kwa hiyo natarajia kama mtu aliahidi kwamba atatengeneza barabara, atashughulikia kitu fulani, basi atimize.
Kwa sababu wale waliokuwepo mwanzo sana sana umewabadilisha tu wizara. Sasa kama umembadilisha wizara alafu ndio mambo yake yaliyofanyika ni yale yale, kama ni hakuwa makini katika wizara zilizopita, usitegemee wizara uliombadilishia kwamba atakuwa makini, kwa sababu ndo alivyo, uwezo wako umefikia hapo. Kwa hiyo uwezo ukatarajia kitu chochote. Tunatarajia tu wale ambao walifanya wizara zingine vizuri wakabadilishwa kwenda wizara zingine, ndio hao watakao kuwa wamefanya vizuri.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea. Tunataka ishu kubwa za kitaifa ambazo serikali wabadilisha kwa mwaka 2011 ambao wananchi mnazisema, hizo tunazitaka.
Katika upande wa security Tanzania kweli tuko vizuri, lakini still bado kuna makosa madogo madogo ambayo yanasababisha matatizo makubwa. Security ya Tanzania ni nzuri, lakini ina uonevu ndani, ina uonevu mkubwa sana. Rafiki yangu juzi tu kabla ya mwaka mpya, siku 3, walimkuta anapita barabarani saa 1, wakamkamata, wanasema eti wanakamata sijui wazurulaji sijui wa nini. Unaona? Jamaa ni mtu fresh, yani ni mtu wa dini, yani hana tabia za
Kwa hiyo unazungumzia uonevu wa polisi au
uonevu wa jeshi la polisi. Of course lina uonevu mkubwa sana.
aha. Okay.
Jamaa wamemkamata, alafu wamemkuta eti wanasema alikuwa anavuta bangi wakati mtu alikuwa anapita barabarani, yani nimekuachana naye kama 5 minutes. Serious, hiki kitu kinahuzunisha sana. Security Tanzania wakubwa waangalie.
Sio kweli. Jeshi la polisi linafuata kutokana na wewe ulivyo.
Jeshi la polisi.
Wewe umevaa jinsi imetoboka toboka, maadili ya Kitanzania yako hivyo?
Hapana.
Au macho yako mekundu, nywele umezisokota sokota, inaashiria nini? Aile.
Aire, yani haya,
Sikia.
Hapana, sio ile
hiyo mada hiyo tumeipata. Na mzee umejaribu kuichangia changia, turudi tupate sekta zingine muhimu za kitaifa za kubadilika mwaka 2011.
Mimi naangalia sana upande wa kilimo. Naona kwa nchi yetu kilimo bado. Nikisema bado ni kwamba hili jembe la mkono tunalowaambia vijana warudi nguvu kazi, nendeni vijijini, anafika porini kule hawezi akalima chakula cha kutosheleza.
Hivyo serikali ina jukumu kubwa sana la kuangalia sekta ya kilimo.
Lakini serikali hata mwaka jana tumeona, in fact ilianza mwaka 2009 Novemba 27, kauli ya kilimo kwanza kitaifa imekuwa ikienda mwaka 2010 wote, na nadhani hata mwaka 2011 itaendelea.
Tangaza kilimo kwanza.
Hiyo haitoshi.
Na wameshaanza na wamegawa matrekta sehemu ya Tape.
Wamegawa matrekta, yameshusha bei, ruzuku.
Matrekta yamegawanywa, lakini je, utendaji wa kule uko sawa? Ufuatiliaji wa hayo matrekta na utendaji wa kazi kule upo? Mimi mwenyewe nimeshaona matrekta hayo ya kulima, mtu anabebea mbuzi anapeleka mnadani.
Wapi huko?
Siwezi kutaja maanake itakuwa mbaya zaidi.
Mkoa gani huo? Taja tu, usiogope.
Mikoa hii ya jirani tuna Dar es Salaam hapa.
Naomba sekta moja muhimu ya mwisho anayetaka kutaja ingine.
Sekta ya mwisho naona kwenye upande wa mahakama.
Mahakama.
Mahakama. Kwa sababu kama juzi tumeona kuna dereva alikuja kugonga akaua watu 30 akafungwa miaka 30. Aliua watu sijui wangapi akafungwa miaka 30. Na ikawa tena juzi kuna mtu gari yake haina insurance haina nini, aliua na akapata ajali, lakini alikuja kupigwa faini ndogo sana na akatajiwa miaka mingapi sijui. Kwa hiyo yani inabidi serikali yetu isiangalie wakubwa au nini, na maana yani wasiangalie huyu kama ana cheo gani, wafuate sheria vizuri. Kwa sababu wewe unagonga gari haina insurance, unaweza kusema ulikuwa hujaangalia. Kama mtu mwingine anafanya makosa mdogo mdogo anakuja kufungwa miaka yote hii. Kinachotakiwa yani kwa upande wa mahakama uende yani ufuate sheria vizuri. Kwa sababu gani wasichague yani, wasichague kama wana cheo gani, kwa sababu mahakama si sheria bwana, sheria ni msimamo, inafuata popote, yani uwe mkubwa uwe vipi, lakini lazima sheria ikupitie. Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo unasema haki na mahakamani na usimamizi wa sheria.
haki hakuna, hakuna haki, inabidi haki itendeke.
Watanzania wanaendelea kuongea, wametaja vitu vingi pia ambavyo serikali ielekeze nguvu zake katika mwaka 2011.
Ni kweli.
Kuna mambo ya haki mahakamani, pengine bibi kilimo, kuna mambo ya elimu. Wewe mkulima, hiyo imekugusa.
Ndio maana nikasema mzee amegusa pale mahala pake.
Unaita masuala ya elimu, kuna watu usafirishaji wamesema Sumatra waangalie na sheria umeme.
Wengine wamesema umeme, wengine wamesema kwamba vijana nao wapewe kipaumbele, wazidishiwe pesa kwenye kufanya kazi kwenye vibarua.
Haya, mwaka ndio unaanza, dada inaanza, tumemaliza mada kwanza, tunashusha watu, tukirudi mada pili itaanza.